Daraja la mto Mpiji ambalo kama ambavyo tumekufahamisha hapo awali, mawasiliano yamekatika kati ya Bagamoyo na mkoa wa Dar es Salaam, na hii ni kutokana na uwepo wa shimo kubwa ambalo limetokea katika daraja hili, na sasa jitihada zinaendelea ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na daraja hili linaendelea kutumika. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila amefika hapa na anasema yeye pamoja na viongozi wengine watakesha hapa darajani ili kuhakikisha hadi kufikia kesho asubuhi daraja hili linatumika, na anasema chanzo hasa cha tatizo hili ni mvua zinazoendelea kunyesha ambazo zimekuja kwa kasi na kusababisha kingo kutikisika kule chini, kingo za daraja. Na ametoa ushauri kwa watumiaji wa barabara hii, kwa sababu magari na vyombo vingine mbalimbali vya usafiri haviwezi kutumika hapa zaidi ya watembea kwa miguu, haviwezi kupita, basi waangalie mbadala wa kutumia barabara nyingine ili waweze kuendelea shughuli zao. Kwa maana wanaotoka Bagamoyo kuna njia mbadala, lakini pia wanaotoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo zipo pia njia au barabara mbadala za kuzitumia.
Ndugu zangu wana Dar es Salaam pamoja na wana Pwani, leo tumekutana hapa katika daraja hili la mto Mpiji kutokana na hitilafu kidogo ambayo imetokea ya kukatika kidogo, na kwa mantiki hiyo tuko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule pamoja na mainjinia wakuu wa TANROADS katika mikoa yetu miwili, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Na tulipaswa pia tuwe na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini ana udhuru kidogo sana, muda sio mrefu pia tunaweza tukaungana naye. Kwanza, jambo la kwanza ni wape pole sana kwa wale wote wakazi ambao wanatumia sana daraja hili, lakini pole hii iambatane na precaution ambayo tulikwisha itoa kwamba tuendelee kuchukua tahadhari kwa mvua nyingi ambazo pia zinaendelea kunyesha. Jambo ambalo limetokea hapa ni itilafu ya daraja ambalo tumewahi, kwa maana kwamba kusitokee na maafa ya aina yoyote, na kwa mantiki hiyo kwa sasa tumefunga kwanza upitikaji wa daraja hili na hasa kwa magari, ili angalau tuweze kupata majawabu ya haraka mpaka inapofikia asubuhi tu tumekushapata majibu ya kutosha. Na kwa mantiki hiyo, kwa wale ambao wanaelekea njia za Bagamoyo tumekushatoa alternative routes. Kwa wale ambao wanatoka mjini kwa maana ya upande wa Dar es Salaam wanaelekea Bagamoyo, kama bado hawajatoka huko wapite Moro Road, lakini kama wamekwisha toka kuna njia mbalimbali. Unaweza ukapita Masana kwenda Goba, lakini unaweza ukapita Kibaoni vile vile kwenda upande pia wa Mbezi Mwisho mpaka kwenda kutokea Kibamba, lakini vile vile unaweza ukapita pia Kibaoni kwenda pia mpaka Mbezi kwa Yusufu. Zote hizo ni njia ambazo zinapitika. Bado pia unaweza ukaja ukapita mpaka kuelekea Mabwepande. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanatoka upande huu kuelekea upande wa Dar es Salaam, kwa maana upande wa Bagamoyo kuelekea Dar es Salaam, wanaweza pia kupita hapa Baobab Secondary School wakaenda moja kwa moja mpaka Kidimu, moja kwa moja mpaka Kibaha, mpaka pale maili moja stand. Sasa zote hizi ni alternative, na niendelee tu kuwatia moyo kwamba huu sio wakati wa kulialia, kwa sababu mvua hakuna anayesababisha. Hii ni matokeo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunapambana ili Watanzania wasipate madhara. Na hapa daraja ndio limepata madhara, lakini mwanadamu hakuna aliyepata madhara. Sasa kwa wale wanaopenda kujaribu jaribu kwa magari, barabara hii tumeifunga kwanza kwa muda kwenye daraja hili. Nitoe msisitizo kwamba tusitesti kina cha maji kwa miguu yetu wenyewe. Hapa tumefunga, lakini mameneja hawa wa TANROADS wa mikoa miwili wanatumia kila akili ambayo wamezaliwa nayo na ile ya taaluma kuhakikisha kwamba mpaka kesho asubuhi daraja hizi zinaanza kupitika. Hapa tupo pia na wakuu wa polisi wa mikoa maalum ya kikanda ambao pia wanasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama. Kwa hiyo usalama upo kwa 100%. Na hapa pia tumefanya protection hiyo ili angalau tusiwe na madhara mengine yanaweza pia kuwa na madhara makubwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo.